Habari, naitwa Subira Bauji, nafanya kazi na PolicyForum. Tumeandaa workshop ya siku 3 kwa ajili ya wadau mbalimbali kuwafundisha na kuwajengea uwezo kwenye masuala ya mtiririko haramu wa kifedha kwenye bajeti ya taifa, ambao kwa Kiingereza wanasema "The Impact of Illicit Financial Flows on the National Budget". Tungependa kujua wamejifunza kitu gani na pia au wanaondoka na kitu gani.
Habari, kwa majina naitwa Albert Mrema, nafanya kazi na shirika la Haki Elimu. Kwenye training hii nimepata kujifunza njia mbalimbali ambazo fedha inatoroshwa na pia namna mbalimbali ambayo tunaweza tukazuia utoroshwaji wa fedha sisi kama taifa. Pia nimejifunza njia mbalimbali jinsi ya kuchambua bajeti ya serikali, lakini kwa undani zaidi kwenye huu utoroshwaji wa fedha ambao tunaona unaleta mzigo mkubwa zaidi kwa wananchi na serikali kwa ujumla kwenye kugharamia deni la taifa na kuwezesha bajeti yetu kama taifa.
Naitwa Felista Rombiza, natokea shirika la United Nations Association of Tanzania, UNA. Katika warsha hii nimeweza kujifunza kwa undani namna gani sisi kama taifa tunaweza kuongeza wigo wa kodi na kupunguza deni la taifa kwa kuzuia mianya mbalimbali ambayo inasababisha upotevu wa fedha na kuathiri shughuli zetu za maendeleo.
Naitwa Jora Mwimo, nafanya kazi na shirika la Action Aid. Katika session hii imetusaidia kwa sehemu kubwa kujua ni namna gani fedha zinapotea ambazo zingeweza kugharamia huduma mbalimbali za kijamii. Tumeona ni kwa namna gani pia serikali imekuwa ikistruggle kwa ajili ya kupata bajeti na sekta nyingi zimekuwa zikifika hata chini ya asilimia 50 kwenye utolewaji wa fedha za maendeleo ambayo ina athari kubwa kwenye ukuaji wa uchumi lakini pia na uboreshaji wa hizi huduma za kijamii.
Kwa jina naitwa Ana Marwa, ninafanya kazi shirika la PELUM Tanzania. Katika mafunzo haya ya siku 3 nimeweza kuelewa zaidi kwamba namna gani illicit financial flow inaathiri pia maendeleo mbalimbali kwa wakulima wadogo pamoja na wafugaji wadogo, hususan katika namna ambavyo bajeti inaweza ikatengwa kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za wakulima. Kuna pesa mbalimbali ambazo zinapotea katika mianya mingi ambayo kwa upande mmoja au mwingine pesa hizo zingeweza kukusanywa vizuri na kuwekezwa katika sekta ya kilimo, zingeweza kuwanufaisha zaidi wakulima wadogo na wafugaji wadogo, na mwisho wa siku tukaweza kupata uhakika wa chakula na taifa likaweza kuendelea mbele zaidi. Na ukiangalia kwamba kwa namna ambavyo kilimo kinachangia pato kubwa zaidi katika mapato ya serikali, kingeweza kuwa na hali nzuri na mwendeleo mzuri kuliko sasa hivi hali ilivyo.
Naitwa Gloria Shechambo na ninawakilisha TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania. Na katika mafunzo haya ambayo tumekuwa nayo ambayo yamekuwa offered na PolicyForum, nimeweza kujifunza namna gani ambavyo illicit financial flows zimekuwa na impact katika bajeti yetu ya taifa, lakini pia na jinsi ambavyo inaathiri utolewaji wa huduma za kijamii. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimependa ambacho nakichukua ni jinsi gani ambavyo mara nyingi sana tunakuwa tukieleza mapungufu ya jinsi ambavyo serikali haikusanyi mapato ya kutosha, jinsi ambavyo serikali haifikishi fedha ya kutosha katika sekta mbalimbali, lakini hatujaona fursa iliyopo katika kuziba mianya ya illicit financial flows kama sehemu ya kuongeza mapato ambayo serikali ilipaswa kukusanya. Kwa hiyo pale ambapo tunaonyesha serikali mapungufu yake katika makusanyo, lakini pia tunaweza tukaonyesha wapi wanaweza wakaenda kukusanya kiuhalisia kabisa. Nimeweza kutengeneza hizo linkages kiuhalisia zaidi, jinsi gani ambavyo wanawake ambao wanabeba ndoo kichwani mpaka leo, wanawake ambao leo wanalala chini kwenye dispensaries na vituo vya afya, jinsi gani ambavyo zile fedha ambazo zinapotea kupitia illicit financial flows zingeweza kuwatoa na kuwatua ndoo kichwani na kuweza kuwatoa katika kulala chini na kulala katika vitanda ambavyo wanastahili kwa hadhi na utu wao kama wanawake.